Hatuwezi kuendelea kufanya kazi kwa IEBC iwapo ni maisha mithili ya hukumu ya kifo. Haya si maneno yangu, lakini ni kauli ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati alipoongoza wafanyakazi wa tume hiyo kwenye mazishi ya marehemu afisa msimamizi wa uchaguzi Embakasi Mashariki Dan Musyoka.
Musyoka alitoweka siku ya kujumlisha kura na kupatikana Oloitoktok, Kajiado akiwa ameuawa. Amezikwa leo katika kijiji cha Muwani, kaunti ndogo ya Mwala, kaunti ya Machakos.
Ripota wetu Rukia Bule ana mengi zaidi.
We are gathered here today to bid farewell to Daniel Mbolu Musyoka.
Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Muwana huko Mwala, kaunti ya Machakos, waombolezaji walipokusanyika kutoa heshima za mwisho kwa afisa wa uchaguzi wa Embakasi Mashariki Daniel Musyoka. Maiti ya Musyoka ilipatikana mnamo Agosti 16 katika vichaka vya Oloitoktok, kaunti ya Kajiado, baada ya kutoweka akiwa kazini siku ya kujumlisha kura. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alitangaza habari za kupotea kwa Musyoka siku chache baada ya uchaguzi mkuu. Alionekana mara ya mwisho katika kituo cha kuhesabia kura eneo bunge la Embakasi Mashariki kabla ya kuripotiwa kutoweka.
We cannot continue like this. We cannot make working for IEBC a death sentence. A place where honest professionals will shine. Our job is to prepare a register of voters, not to prepare a register of our murdered staff members.
I shall endeavor to uphold your example as I fit in your shoes to ensure that your legacy lives on.
Chebukati alifichua kuwa hii haikuwa mara ya kwanza kwa maafisa wa IEBC kulengwa wakati wa msimu wa uchaguzi.
5 years ago, we lost our ICT manager, Chris Musando. A week ago, we have lost our returning officer, Daniel Musyoka, who now lays before us and the nation. Their only crime is that they served this nation diligently and honestly from their workstations at the IEBC.
Mnamo Agosti 10, Mohamed Ahmed Kanyare ambaye alitumwa katika kituo cha kupigia kura cha Tauhid kama msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Eldas, kaunti ya Wajir, alipigwa risasi na mtu asiyejulikana siku ya uchaguzi na kukatwa mguu kutokana na jeraha baya.
And execution of IEBC officers such as Musyoka, whom we mourn today, fits into an unfortunate pattern of harassment and intimidation of IEBC staff. In this general election, the abuse of staff reached a very unimaginable scale.
Maafisa wa tume ya uchaguzi walifanya maandamano Alhamisi wakilalamikia visa vya mauaji na kuhangaishwa kwa baadhi ya wenzao. Ikumbukwe kuwa msimamizi wa uchaguzi wa Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, Geoffrey Gitobu pia alifariki ghafla siku chache zilizopita. Mwenyekiti wa IEBC alitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai, Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhakikisha kuwa wahusika wamejulikana na wanachukuliwa hatua. Rukia Bule, NTV.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema na haki tendeke bila shaka.
Peponi itendeke. Tukiendelea na tanzia, mtazamaji, ni kwamba watoto wawili wameaga dunia baada ya kula asali ya mwituni.
Na aidha wengine 18 wanaendelea kupokea matibabu baada ya kula asali hiyo katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Kulingana na msimamizi wa hospitali ya Marimanti ambako watoto hao wanapokea matibabu, watoto hao walikula asali hiyo kutoka kwa mti uliokuwa umeanguka.
Inaaminika walikula asali hiyo ambayo inaitwa nchura.
Na OCPD wa eneo hilo Kimanzi Mwangangi amesema kwamba kisa hicho bado kinachunguzwa.